Wafikisheni salamu wamiliki kwamba kila basi la masafa linalo masaa kuanzia masaa 8 na kuendelea, natakiwa leo madereva wangapi?
Ndio. Wawili.
Wawili.
Kilomita ngapi kuanzia?
Masaa 8.
8 tu.
8. Umenielewa?
Ndio.
Lazima kuwa na madereva wawili. Sawa. Lakini pia natoa maelekezo kwenu. Kila dereva azingatie sheria za usalama barabarani.
Ndio.
Mwendo kasi sasa hivi inaeleweka, si ndio? Mna vingamuzi.
Hiyo haina shida baba.
Ile haina shida.
Ndio.
Lakini kuna shida kwenye 50. Mnatembea 80 badala 50. Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Kwenye 80 haina shida. Lakini kwenye 50 kuna shida. Mnafukia kwenye 50. Lakini kwenye overtaking sheria inakuruhusu ku overtake sehemu ambako kunaruhusiwa, si ndio?
Ndio.
Lakini hata kama unaruhusiwa lazima kuwa nini? Kuwa salama.
Kuwa salama.
Sio ku overtake ovyo. Barabara zetu hizi zina miinuko na miteremko. Si mnaelewa vizuri?
Ndio.
Swala la umakini kwenye makutano ya barabara kwenye kona, sawa, ni la msingi. Mimi nategemea dereva, ukizingatia haya utaepusha ajali.
Kwa asilimia kubwa sana.
Lakini pia nielekeze kwa madereva wote, sawa. Dereva anatoka na masafa marefu, anatoka hapa kwenda Dar es Salaam, badala ya kuendesha gari katika standard inayotakiwa, anabadilisha utaratibu, anakuwa kama daladala. Unaleta kero kwa watu, unapakia mizigo na watu ndani ya basi.
Gari yako haina mikanda.
Ni marufuku dereva wa namna hiyo. Ukikuta huyo dereva tutamshtaki.
Si hapa haina mikanda mitatu.
Unaelewa ndugu zangu? Buti ni kwa ajili ya mizigo, si ndio?
Ndio.
Ndani ni kwa ajili ya abiria. Nimebaini jana baadhi ya mabasi mnaweka kuna hizi nani hivi ndoo vidogo vya lita 10 vinakaa ndani ya korido. Namuuliza kondakta, anasema eti hiki ni cha kwa ajili ya kuwekea taka, wakati nani za kuwekea taka zimo ndani ya gari ziko 2 3. Namwambia hiki hapa nacho kinafanya kazi gani hapa? Naomba tuzingatie haya ndugu zangu. Umeelewa vizuri? Hivyo vigodo mnavyoweka kwenye gari tuache mara moja. Madereva sasa hivi tutawapima ulevi. Baadhi madereva wamebainika wanachukua, wanachokifanya anachukua mfuko ule wa nani? Mfuko ule wa kaki, vifungashio vile vipya sasa hivi, anaweka chupa ya kilevi ndani, anaweka chini pale kwake, anakunywa kama maji. Ndani yake kuna mvinyo. Na dereva mmoja tumemkamata wa basi la aina ya Hiace
4,017.
yuko Songea, sasa hivi ninavyosema yuko mahabusu. Tunamwandalia mashtaka kwenda mahakamani. Tutakubaini. Yaani wewe ujifiche, lakini tutakubaini.
0786.
Tuache haya mambo mara moja. Kama unalo, tegemea kwamba mkono wa serikali haupo mbali na wewe.
T 697 GMT.
Utakukamata. Naomba tuzingatie sheria. Tumeelewana madereva?
Hamna shida.